Vipi ma motifs? Kwanza hapa hivi before niendelee bana, nataka kwanza niongee na hawa wakale bana. Wakale tuelewane kwanza hapa hivi. Wakati wa kuanika meno nje ni wakati wa asubuhi, vitamin D peke yake. Hii issue ya kutembea na kwa barabara meno yako iko nje bana. Wakale tuelewane bana. Acha kutuangusha hapa hivi bana. Then hapa hivi place niko bana, kuna dem fulani hapa hivi mfupi bana. So dem bana juu sasa amekuwa heartbroken. Sasa ameamua anataka kupanda stool nini, aruke chini akufe. Eh bana, madem wafupi si mko tu serious. Alafu penye niko hapa hivi bana, yani kuna baridi. Yaani baridi iko hapa hivi. Sio nimevaa singlet ukadhani na feel poa. Ah, ni vile sina jacket. Kuna baridi hii place, kuna baridi nyingine mpaka naona ile shida yangu ya macho imeanza kurudi. Sioni nikioga leo. Sioni nikioga. Alafu kuna jana jioni kuna place fulani nilibuy sambusa. Na ilikuwa sambusa ya nyama. Yaani sikutaka kuingia hata kwa nyumba. Yaani nilizurura. Nilizurura. Yaani before niingie kwa nyumba. Msee nilizurura bana. Niko sure hiyo nyama ilikuwa ni nyama ya mbwa. Ile design nilizurura hiyo place bana. Alafu bana wasee bana, hii issue ya unaamua kuwa na girlfriend bana. Kuwa na girlfriend kama unajua unaweza ukamwafford. As in kuna girlfriend unajidai dai kuna girlfriend na hata huwezi mpeleka hata out. Kazi yako ni kwenda na yeye unategea DJ Afro apeleke moja kwa moja mpaka upande wa Mumbai bana. Mumbai India. Sio mwenyewe chukua umpeleke bana. Unangoja DJ Afro apeleke upande wa Thailand bana. Bangkok Thailand. Wale wase mko serious bana. Kuwa na ile kitu unaweza afford. Ndio nasema kwa ukiniuliza ati mbona sina girlfriend? Mbona sina girlfriend? So acha niseme niambie the reason why sina girlfriend. Two good reasons why I don't have a girlfriend. Reason ya kwanza ni kuwa ile wakati nimekladi, yani nimedunga, yani na feel niko juu sana. Madem anakuwa dem ananikotea bana. Anaangalia tu hivi. Wanapita, wanapita, tu wanapita, wanapita. Then ile wakati yenye nini, niko kwa mjengo. Nafanya koroga yangu, nimevaa overall, nanuka jasho na magamboots hapo hivyo bana. Yaani mpaka ule fundi ananiambia, "Wewe bana, wewe mtu wa mkono, kama hujui kufanya koroga toka hapo uende." Hiyo wakati ndio mademu anakuja hapo wengi bana. Wananigotea, "Ronnie tunaona hapo una hustle, unajua ku hustle, unajua ku hustle." Ah bana, mkuwe serious. Mmeanza kunizoea vibaya sana. Hata mimi pia nataka kufanya tu kitu moja tu. Juu wakati nimekladi hakuna mwenye ananigotea. Wakati nimechapa ndio mnajifanya mnaniona, si ndio? Mimi pia wakati nimefanya nimepaka makeup sitakuwa nagotea demu yote. Nategea tu ile wakati yenye mvua imenyesha. Ioshe makeup yenu yote. Ile wakati mnakaa watu wenye wanaenda ku act horror movies. Ndio nakuja kuwagotea. Tuone. Mtafeel venye mimi huwa na feel bana. Wana feel vibaya sana bana. Alafu tena bana hii issue ya nataka kwa destiny issue fulani hapa hivi bana. Issue ya nini? Alafu tena issue nyingine bana. Unajua hakuna kitu kufurahisha mtoto Mluya. Hakuna kitu yani umfurahisha ile sana kama kuona yeye as in ile kitu inampea morale. Unajua watu mko kijiuliza ati mbona watoto wa Luya, yani Waluya wanapita sana mtihani. Sasa ukitaka mtoto Mluya apite mtihani, chukua kitabu chake cha hesabu. Then ukave na umpe cover ya jogoo ama cover ya jembe. Mtu atasoma kwa bidii. Yaani hiyo account hiyo jogoo ina motivate ile mbaya. Alafu nikuja kwako bana. Usianze kuniuliza kama nitakula. Of course nikuja kwako ni kukula. So kama ilikuwa ni issue nyingine ni pia tu simu hata singekuja kwako. Kuja kwako bana, wewe ndio hapa hivyo kukula bana. Alafu bana hii issue ya ati umepata slay queen bana kwa barabara bana. Anasema ati, "Hey, I can't date a guy with a Range Rover." Na handbag yake na inakaa kama toolbox. Kwa serious bana. Usifanye uko juu kwa high class msee na